Au kwa lugha nyingine waoaji wamepungua. Sasa unajua muda fulani malengo ya wadada huwa yanaenda tofauti na huku mtaani. Utasikia mimi mwanaume wa kunioa nataka awe mrefu, handsome boy, awe anajitambua, awe na hela. Mama yangu, hali ya huku mtaani inakuja inabadilika, waoaji hamna, eh? Mwisho wa siku miaka 27, 28 inaenda 29, na akifika muda huo anaanza kutia huruma sasa, na malengo yanabadilika. Sikia mimi hata yeyote tu atakayetaka kunioa mimi anioe tu. Maisha ya mtaani yanakuwa magumu, hata huyo yeyote wa kumuoa anakuwa hayupo. Can you imagine? Inakuwa kazi sana ya na baadaye hata kumzalisha ujauzito hayupo naye. Maisha magumu, waoaji wamekuwa adimu, wamepungua ya. Lakini ishu nyingine nataka kuzungumzia ni kwamba huku kwetu Mbeya kuna hali ya baridi sana, na muda fulani watu wanakuwa na janja janja nyingi. Mtu unakuta muda fulani anakuwa na maneno mengi kwamba mimi mambo ya kuoga na mimi sipendelei. Sasa watu sisi tunakujua wewe ni mchafu kuoga siku nyingi, unajitetea kuoga kwa sababu ya baridi. Baridi la Mbeya la msimu huu, wewe hata msimu wa joto huwa uogi. Wewe tunakufahamu unaoga msimu wa matukio. Actually msimu kuna vipaimara, sherehe au unapanda kwa stage, na kama ni mwanamuziki ukipanda kwa stage ndio unapiga piga perfume, wewe ni mchafu tu.